Mlivyoona yamekuwa bila bila, hatukupata ushindi, lakini kusema ukweli Yanga wamecheza very top quality, na tunawashukuru sana wachezaji, tunawashukuru viongozi wa Yanga, waliiandaa timu vizuri, waliwajua wapinzani wao wana kiwango cha namna gani, wamewasimamisha. Na tukiacha nafasi ambazo tumeshindwa kuzitumia, lakini si timu ambayo ni tishio kwa Yanga. Kwa mimi naamini kwenye mchezo wa marudio Yanga wako kwenye nafasi nzuri zaidi. Yaani bado mizani ile imebalance. Kwamba sasa yeyote kati ya hizi mbili anaweza akapata nafasi. Kwa hiyo tuwatakie kila la heri. Mwalimu amewaona wapinzani, wachezaji wamewaona wachezaji wenzao. Kwa hiyo ile kutishana tishana nyau ile saizi haitakuwepo, kila mmoja atakwenda kujipanga kupata point basi.
Mheshimiwa, leo mara jana umerudi na mzigo nyumbani, leo umerudi na mzigo nyumbani.
Sasa si ndio ni vigezo na masharti, kwa sababu hapa ni lazima timu ishinde ipate goli. Goli moja ni shilingi milioni 10. Kinachouma ni hicho kwamba narudi na mizigo mikubwa sana, lakini tutegemee kwamba kutakuwa na
Tupe pongezi Mheshimiwa Rais.